E bwana, linapofika swala la ununuaji wa laptop ama kompyuta, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba je, ni vitu gani unatakiwa kuzingatia wakati wa ununuaji wa laptop ili usiingizwe mjini na upate laptop unayoipenda. Sasa hii leo TeknoKona tumekuletea mambo manne muhimu ya kuzingatia wakati wa ununuaji wa laptop. Jambo la kwanza la kuzingatia ama kuangalia wakati unahitaji ama unataka kwenda kununua laptop ni ukubwa wa display au skrini pamoja na uzito wa laptop yenyewe. Kwa wastani display za laptop zina ukubwa kati ya inchi 9 hadi 17, yaani ni sawa sana sentimita 23 mpaka 43. Fahamu ya kwamba ukubwa wa display pia unachangia katika ulaji wa chaji, na siku zote unatakiwa kufahamu kuwa laptop zenye display kubwa huwa zinakuwa na uzito na pia zinakuwa hazidumu na chaji kwa muda mrefu zaidi ukilinganisha na laptop zenye display ndogo. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuzingatia pale ambapo unahitaji kununua laptop ni kuangalia RAM, ambapo endapo unahitaji kununua laptop kwa matumizi ya kawaida, mfano usomaji wa habari, kuangalia filamu ama kazi za kawaida kama vile kazi za ofisini, basi nakushauri laptop yenye RAM kuanzia GB 4 inakutosha vizuri tu. Lakini kwa wale wanaofanya kazi nyingi kwa wakati mmoja au kwa wale wanaopenda kucheza magame kwenye laptop, basi nakushauri uchague laptop zenye RAM kati ya kuanzia GB 8 au zaidi. Jambo la tatu la muhimu la kuzingatia wakati unahitaji kununua laptop ni diski, ambapo hapa huwa kuna diski za SSD pamoja na diski za HDD. Kwa sasa tayari laptop nyingi zinakuja na diski zilizo kwenye mfumo wa SSD, ambapo huu ni mfumo wa diski za kisasa zaidi. Fahamu kuwa laptop zenye diski ya SSD mara nyingi ni nyembamba na nyepesi zaidi ukilinganisha laptop za HDD. Pia vile vile diski za SSD hazitumii chaji nyingi katika ufanyaji wake wa kazi ukilinganisha na diski za HDD. Lakini pia vile vile katika upande wa bei, laptop zenye diski za SSD huwa zina bei ghali, kwa maana bei ya juu zaidi ukilinganisha na laptop zinazokuja na diski ya HDD. Jambo lingine la nne la muhimu ambalo unahitajika kuzingatia unapohitaji kununua laptop ni kuangalia processor, kwa maana ya CPU, ambapo siku zote processor ndiyo akili kuu ama unaweza kusema ubongo wa kompyuta. Kwenye suala la processor kuna familia kuu mbili maarufu zinazohusika na utengenezaji wa processor, ambapo familia ya kwanza ni kampuni ya AMD na familia ya pili ni kampuni ya Intel, ambapo zote hizi zinahusika katika utengenezaji wa processor za kompyuta ama laptop, ambapo laptop zinazotumia processor ya AMD mara kadhaa huwa zina bei nafuu ukilinganisha na zile za Intel, ila za Intel mara nyingi huwa ndio zenye uwezo mkubwa ukilinganisha na laptop zenye processor ya AMD. Katika upande wa kiteknolojia kuna processor core mbili, ambapo kuna dual core CPU na pia kuna processor za core moja, yaani single core CPU. Processor katika mfumo wa dual core ni nzuri zaidi hasa kwa wale wanaopenda kucheza magame katika laptop. Pia vile vile ni nzuri kwa matumizi ya kazi za kisanaa kama vile kutengeneza video na kuedit video. Lakini kwa processor zenye core moja, yaani single core CPU, zinawafaa zaidi hasa wale wenye matumizi ya kawaida, mfano matumizi ya internet pamoja na kazi za kawaida, mfano kazi za ofisini. Haya yalikuwa ni mambo machache tu manne muhimu ya kuyazingatia katika ununuaji wa laptop, ambapo kabla hujaenda kununua laptop itabidi upitie mambo haya, yatakusaidia ili uweze kupata laptop ambayo itaendana na matumizi yako. Hivyo nakusihi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya TeknoKona, na pia endelea kufurahia ulimwengu wa teknolojia ndani ya TeknoKona.